Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadhani ya tano ndugu zangu. Ramadhani ya tano nawaletea maudhui inayoambatana na mwezi huu na miezi mingine, lakini kwa mwezi huu inataka umuhimu zaidi. Umeshawahi kujiuliza namna gani wewe unahusiwa kuwa na subira katika utiifu, subira katika kuyaepuka maasi na subira baina yako na viumbe wenzako? Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa jumla, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, isbiru, subirini. Umefahamu? Subirini. Katika aya zingine, wabashiri sabirin, wape habari njema wanaosubiri. Habari njema gani unapata? Umefahamu? Ulaika, watu hawa wanaosubiri ndio wanaozo rehma za Allah. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, hawa ndio watakaopata rehma za Allah, wataopata mambo mema kutoka Allah na huruma yake. Watu hawa ni watu wanaosubiri. Katika ibada ya saumu, ndugu zangu, kuna mitihani. Mtihani wa mwanzo unaopata katika saumu ni katika mambo ya taa. Unaambiwa usile chakula chako unakipenda, mke wako usimkurubie wakati umefunga, umefahamu? Maji yako usinywe, kinywaji ambacho unapenda, juisi na kadhalika, usisogee. Bali unaambiwa yani mambo ambayo ulikuwa mwenyewe una halali kabla ya Ramadhani, na ya Ramadhani unakatazwa. Inataka subira. Ukishinda subira hapa uiwezi somo. Unaambiwa pia subira katika kuacha maasi, kwa sababu ndio subira ilivyo. Unaambiwa usitete. Miezi mingine unaambiwa ukiteta katika somo inaharibika. Miezi mingine unateta inakuwa ni dhambi tu ambayo itakufanya wewe upate adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika Ramadhani unaambiwa bwana, ukiteta umefunga somo kwa heri. Ukisema uongo umefunga somo kwa heri. Mtu anajikuta hujafutari siku mbili. Umefahamu? Umeona tajiri pale, unabidi ukaseme uongo sasa. Unajua mimi wiki nzima, mimi hivi. Somo unaiharibu. Umefahamu? Au unajikuta wakati mwingine viumbe wenzako wanakufanyia maudhi. Umepanda daladala, mtu anatia mziki. Nataka subira. Usije ukahamaki, sababu Mtume sallam anakataza mambo haya katika somo. Anasema anapokuwa mmoja wenu ni siku yake amefunga, basi fala yarfuth wala yajhal. Umefahamu? Wala asifanye mambo ya kipumbavu akatukana, wala asifanye mambo ya kijinga akaleta ugomvi, mambo ambayo yalifanyika huko zamani. La, asifanye mambo hayo. Asomu junna. Mtume anasema asomu junna, saumu ni junna, ni kinga. Basi ukiwa umefunga usilete upuuzi, sawa? Usilete mambo ya magomvi magomvi, atakuja mtu akukere. Subira. Kwa hiyo hakikisheni saumu yako, saumu zenu zinaambatana na subira. Subira haichezi mbali na saumu. Mtu ambaye hana subira hawezi kufunga. Sawa sawa, katika utiifu wake vitamshinda, katika kuacha maasi atashindwa, katika kuvumilia watu atashindwa, lakini anayeshikamana, anatamasaki na subira, basi anaweza somo. Kwa hiyo somo, ndugu zangu watukufu wa Islam, inataka subira. Ninawahusieni katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi hiki cha mafunzo maalumu ya kutuandaa kuwa wacha Mungu, tusiache pembeni subira yetu. Tuhakikishe kila jambo tunatanguliza subira mbele. Unajiona unaye mke mzuri mashallah, au unaye mume mzuri na kadhalika, huwezi kuvumilia subira, mzee, hufungi, itakushinda, utaingia katika mambo ya makafara na matatizo. Lakini kila ambaye atakayeweza kushika subira ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anaiweza. Kuna watu wameshazoea, unajua kuna baadhi ya mambo wanadamu amezoea kabla ya Ramadhani. Umefahamu? Amezoea. Kuna watu wamezoea zoea mambo ya nyimbo nyimbo haya. Bwana, hebu jifunge nafsi yako kwanza katika mwezi huu. Na hasa baada ya mwezi huu ndio ukaja ukafungua tena mambo ya nyimbo yakawa tena bye bye. Huoni kama ni neema umepata? Maana kuna mtu bila kutia akina Diamond watu gani hao mnajua wenyewe si upuuzi gani mnafahamu. Akisha bila kutia haya mambo anaona siku hajafanya hajaenda. Lakini bwana, angalia huko katika ibada. Huko katika ibada inataka subira ndugu yangu. Kuna mtu ameshazoea yeye mdomo wake kila saa pumbavu, matusi matusi. Bwana, weka subira. Upo katika ibada. Umefahamu? Hakikisha unaweka subira yako mbele. Jifunge nafsi uiweze ibada hii. Ibada hii ukiweza vizuri itakufungulia mengi. Kwa hiyo kama utashindwa subira, bali mengi yatakuharibikia. Na kila anayesubiri hapati matatizo ndugu zangu. Anaweka subira katika ibada zake anafungukiwa.
Na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama ulivyo sifa yake, uonyeshe ule uchamungu wako ni pamoja na kushikamana na subira. Allah tupe subira ya Rabbi, tupe subira waja wako katika hali hii ya ibada, tupe subira ya kutekeleza maamrisho yako, tupe subira ya kuepuka makatazo, tupe subira ya kuvumilia waja wako mitihani ya Rabbi. Tunaomba Allah atukubalie maombi yetu na atupe ibada yetu salama. Ndugu yenu katika imani Al-Akh Maulid Adam Shaaban.